Misingi ya kabila. Sisi tunawaambia vile mlivunja chama ya Jubilee na mkaisambaratisha, sisi tayari tumejipanga ndani ya chama ya Kazi ni Kazi, kwa sababu sisi sio watu wa kitendawili. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Gatanga, kweli, mi nataka niwaulize, yaani sisi ambao tuliungana watu milioni 8 tukaunda serikali 2013, tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukajenga TTI, tukaunda serikali tena 2017. Yaani nyinyi mnatuambia kwamba tumepoteza kabisa akili, tumekosa mpango, tumeishiwa, mpaka sisi tunaambiwa ati twende tufuate mtu ya kitendawili. Ah, hiyo ni madharau makubwa sana, my friend, hiyo ni matusi. Hatuwezi kwenda kufuata mtu ya kitendawili. Sisi ni watu tuko na mpango. Niguo kana tiguo? Yaani mi nawauliza nyinyi, kweli mnataka kuniambia yaani tumeishiwa kwa hii watu milioni 8 tulipiga kura ya Jubilee, hakuna hata mtu mmoja ambaye tunaweza kumsupport mpaka tuende tukodeshe mtu ya kitendawili? Ah, bana, hapana, hapana, hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Sijui kama tunaelewana Murang'a, tunaelewana? Hata nyinyi kwa kuona, hata nyinyi kwa kuona mtu ambaye anaelewa Uhuru Kenyatta mahali program ya Jubilee imefika, ule mtu ya kitendawili by the time akuje kutupigisha kitendawili, si hii kazi yetu itakuwa imekwama? Anajua mahali ya kuanzia mambo ya barabara, anajua mahali ya kuanzia mambo ya maji, mambo ya stima, anayejua inaendeshwa namna gani. Si hiyo ni kutupa mbao? So sisi tumejipanga sawasawa, na naamini ya kwamba mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kazi ambayo tulisema itaendelea, kazi itaendelea, kitendawili haitaanza, rege itakwama na kazi itaendelea mbele. Tumekubaliana Murang'a? Tumekubaliana? Kwa hivyo chama ni UDA, mpango ni bottom up na form ni Hustler Nation. Hebu nione wala wanasema Jubilee, tunaenda UDA, UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee, harambee, harambee. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA, UDA. Hiyo ndio maneno. Mimi nimekuja hapa katika function hii, nimeongea na wakili Mureu, ameweka pesa yake kwa watoto wa hapa Gatanga shilingi milioni 5. Tumpigie makofi. Na kwa sababu yeye ni mtu wa bidii, mimi nitamuongezea shilingi milioni 2 ndio hawa watoto. We wapi ile mtu yangu mimi? Kwa sababu ukikuta mtu mwenye ako na bidii unamsukuma, si namna hiyo? Na hiyo pesa hii shilingi milioni 2, my friend Bwana Mureu,